Katiba yetu inatutaka tuletewe ripoti ya mapato na matumizi yaliyokaguliwa na chombo cha ukaguzi kutoka nje ya Simba, lakini kila mwaka toka Mangungu ameingia madarakani anakuja mhasibu kutusomea ripoti ya mapato na matumizi badala ya chombo kutoka nje ambacho cha ukaguzi ambacho kinatakiwa tukipitishe sisi wanachama, lakini hujawahi kwanza kutuletea hicho chombo na hatujawahi kuletewa ripoti ya matumizi ambayo yamekaguliwa. Sasa kwa uvunjifu wa katiba ambao mimi nimewashtaki Baraza la Michezo, nimewashtaki BMT na hapo kuna mwakilishi wa BMT. Katika hili naomba ulizingatie. Kuna naibu waziri wa michezo, naomba ulizingatie swala hili. Sasa swali kwako mwenyekiti wa Simba Sports Club Bwana Mangungu pamoja na wajumbe wote hapo mbele, je, mnatosha kuendelea kuiongoza Simba kwa ukaidi kama huu?
Asante sana, nakushukuru kwa maelezo yako. Tatizo ulilonalo wewe ni Mangungu, lakini ripoti ni ya bodi ambayo ina mwenyekiti wake wa bodi. Kwa hiyo kwa kuwa una tatizo na Mangungu, tutakutana kwenye uchaguzi. Asante, tunawashukuru kwa hoja hiyo. Tunaenda kwenye hoja inayofuata.
Umesikia hiyo hoja? Haya.
Simba wa hesabu za fedha hayako kwa mwenyekiti wa klabu peke yake, ni bodi ya wakurugenzi na bodi na mwenyekiti wake.
Haya, tuendelee.
Toa fedha.
Asante mwenyekiti, lakini kwa hoja yako naomba nikukumbushe kwamba kwenye kikao cha bodi kilichopita,
Jamani, tunaomba tusikilizane. Mtoa hoja anawasilisha majibu.
Nilikuwa naomba nitoe ufafanuzi kwenye hiyo hiyo hoja ya auditor, alafu tutaendelea. Kikao cha bodi kilichopita kilimteua auditor ambaye ni independent auditor, kilimteua na kuweza kuanza kazi, lakini katikati ya kazi yule auditor akawa amejitoa.
Haya, asante sana. Nadhani maelezo yaliyotolewa yanakidhi. Tuna hoja za msingi ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Mapendekezo ni kwamba auditor ambaye alipendekezwa na bodi hakuweza kuendelea na kazi kama ilivyopendekezwa. Tumetangaza nafasi ya auditor tena. Kwa hiyo tutatangaza, na kama kuna mtu ana mapendekezo awasiliane na management tumwasilishe ili tuweze kumthibitisha.
2025/26 Mo Dewji amepanga kutoa kiasi cha shilingi milioni 6 milioni 204 laki 847 747. Na pesa hizi tayari zimeshalipwa katika akaunti ya Simba Sports Club na tayari zimesajili wachezaji wa msimu 2025/26. Jumla ya mapato yote kwa mwaka 2025/26.
Naomba nisisitize ya kwamba serikali haijawahi na wala haitaanza leo kulazimisha klabu yoyote nchini kukamilisha mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji bila uamuzi wa wanachama wenyewe.
Simba! Simba!
Kubadili mwelekeo, basi huo utakuwa ni uamuzi ambao serikali itauheshimu. Jukumu la serikali katika jambo hili ni kuhakikisha kwamba mchakato wote mnaoamua kuutekeleza unazingatia matakwa ya sheria za nchi na kanuni zinazosimamia mchezo huu pendwa hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa katiba mtakayopitisha, moja, inalinda maslahi ya wanachama kama wamiliki halali wa klabu; mbili, inaheshimu na kulinda maslahi ya wawekezaji waliopo na watakaokuja; tatu, inakidhi matakwa ya sheria, kanuni na taratibu zote zinazohusika katika mchakato wa uendeshaji wa klabu za michezo ikiwamo za Baraza la Michezo, za RITA, za Mamlaka ya Ushindani Tanzania FCC pamoja na mamlaka nyingine za serikali. Simba. Lakini pia jukumu lingine la serikali ni kwamba itaweka utaratibu utakaohakikisha uwazi, uwajibikaji na utawala bora ndani ya vilabu vyenu. Ndugu mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kusema kwa uwazi, serikali haijatoa na haitatoa maelekezo ya kumdhuru mtu yoyote wala kuwaelekeza wanachama jinsi ya kuamua kwenye kufanya marekebisho ya uendeshaji wa klabu yenu. Serikali haiwezi kutoa maelekezo yoyote yatakayoingilia maamuzi ya wanachama yaliyo au yatakayofanywa kwa mujibu wa sheria. Lengo la serikali ni kuhakikisha mjadala wa maamuzi ya leo hayapotezi mwelekeo kutokana na hisia, bali yanaongozwa na busara, sheria, maslahi mapana ya klabu na mustakabali wa maendeleo ya michezo nchini.